Kimya kimekuwa kikubwa sana, imekuwa ni muda mrefu sana wewe kutokuonekana kwenye social media, lakini kutoa kazi ya namna yoyote. Mira yuko wapi? Ndio swali ambalo mashabiki wengi wanajiuliza, Mira yuko wapi?
Yeah, of course nilikuwa silent kwa sababu nilikuwa chimbo na unajua mziki ni kusoma pia kama kitabu. So right now I'm back and I'm back fully na project yangu tayari, video and audio inaitwa Po. Nachoweza kuambia mashabiki zangu kwamba wakae mkao wa kula, Mira amerudi na vitu vingi sana. Yep.
Kimya ulikuwa nini hasa kilikuwa kinamkwamisha Mira kumuona pia, kwa sababu ni kipaji kikubwa na watu wengi walikuwa wakimfuatilia, alishatengeneza mashabiki wake tayari.
Nafikiri kuna vitu vinatokea in a life ya kwa watu wakae na hiyo, lakini ukimya wangu umenipa nguvu kubwa ya kuweza kutengeneza msingi mkubwa ambao unarudi now right now. Yeah.
Unajipanga kurudi na mashabiki wengi wanaamini ukikaa nje ya game muda mrefu kuna vitu vingi vinakupita. Ukali utakuwa ni ule ule kama ambao watu waliutegemea kwenye My Baby, Hapo Ulipo na ngoma zingine ambazo ulitoa miaka kadhaa iliyopita.
Unajua unapokuwa na kipaji ambacho ni cha kushushwa kabisa, I'm the unique one. Vitu ni vikali na my new project, nafikiri watu ukipata nafasi ya kuangalia na ukasikiliza utajua maana halisi ya Mira, kwa sababu mimi ni mwandishi cha kwanza, alafu mziki ni wa kwangu. Yeah.
Huu ni muziki wako.
Mziki huu ni wangu, Bongo Flava hii ni ya Mira. Machozi yangu yote leo hii yenda na maji, naomba po, kumbe mapenzi yananado. Yeah. Huu ni mwanzo tu. Yeah.
Project inapatikana vipi? Mashabiki wanaweza kuipataje?
Ukitaka kumpata Mira YouTube, anaenda pale andika Mira Music, Instagram Mira Music, na all digital platform. Soon utapata my new music. Yeah.
Una Instagram lakini haionekani ukiitumia. Post ya mwisho 2020 ulikuwa na marehemu Ngwea, lakini ukaja ukapost previous hapa na posta yako ya interview. Kwa nini pia social media yako inaonekana kuwa down, ina posti tatu tu mpaka sasa hivi?
Kwanza sio tu kuwa down. Mimi nafikiri kila kitu ni attention, na mfumuko huu wa sasa hivi wa Mira, nafikiri watu watajifunza vitu vingi kwa sababu itakuwa ni back to back, non stop man. Yep.
Tukiachana na hilo, ni project moja tu ambayo umepanga kuitoa au una project nyingi ambazo zitakuwa zikija kwa muendelezo, au umepanga kuachia kazi zako kwa namna gani Mira?
Mimi kwanza sina muda wa kusubiri. For now on, sababu kama nimeanza hivi watu wategemee back to back. Usishangae baada ya 3 weeks or 1 month kusikia kibao kingine cha Mira na kingine na kingine, kwa sababu kila siku tunafanya kazi na kila siku tuna record, kila siku tuna shoot new videos. Kwa hiyo watu wasifikiri tena Mira atatoa nyimbo moja maybe afu atanyamaza. Kwa sasa hivi ni support yao wao na mimi kuwapa chakula chao cha akili. Yeah man.
Muziki umebadilika kidogo sasa hivi. Zamani tulikuwa na management ambayo ilikuwa ikisimamia na kuhakikisha vitu fulani vya Mira vinaenda sawa. Anayesimamia na kuongoza shughuli za Mira kwenye muziki sasa hivi ni nani?
I have a family. Ni mimi na company ya watu ambao wanaangalia kitu changu kwa jicho la tatu. So watu wategemee vitu vingi sana kutoka kwa Mira kwa sababu sasa hivi itakuwa ni back to back na hakuna ambacho kitakwamisha. Ya labda nguvu ya Mungu, lakini Mungu tayari amesha bless. So all is Gucci man.
Ukizungumzia Mira huwezi kuacha kuizungumzia Endless Fame chini ya Wema Sepetu ambayo ni lebo ambayo baadaye ilikuja ikafa, lakini ilikuwa ikimsimamia Mira. Watu wengi wanajiuliza ukaribu wako na Madam saizi uko vipi, kwa sababu wanaona kama ni mliachana kwa ubaya hivi, sio kwa uzuri.
Kwanza niwafute watu, niwatoe watu off na niwafute hiyo kauli. Madam ni mwanamke ambaye namheshimu. Amenitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Of course ukaribu niko naye, tunawasiliana, lakini hatufanyi kazi pamoja, lakini she support me. Unajua mtu akikusupport hata kwa mawazo anakusupport vikubwa. So ukaribu upo, I mean kwamba maelewano mazuri yapo na hatukuachana kwa ubaya. For real, yeah.
Lakini zinatajwa stories za kwamba ajali ulioipata, ukakaa nje ya game muda mrefu ndo vyanzo vya wewe na Wema Sepetu kutokuwa sawa mpaka Mira kuondoka. Lakini pia kulikuwa kuna stories zingine nyingi kwamba stories za wizi wa pesa na nini, hizi unaziclear vipi hizi?
Cha kwanza mimi nimelelewa kwenye mazingira ya Kiislamu, sijawahi kuwa na tabia hiyo, na hata kama yeye mtapata time ya kumhoji Anajua tabia yangu ya nafikiri kupishana kauli hata kwenye nyumba inatokea au kwenye maofisi, lakini sijawahi kuachana naye kwa ubaya. Madam ni mtu ambaye namheshimu, ananiheshimu. Yeah.
Ilikuwa ni chanzo lakini hicho issue ya ajali na hiyo issue ya pesa.
Hapana, haikuwa chanzo. Ajali nilipata na nilipata na gari ambayo alinipa yeye ya, lakini haikuwa sababu ya chuki, kwa sababu mpaka kesho bado we still good for sure.
Inasemekana hukuomba lile gari, ulichukua tu, na ndio maana yalivyotokea yale mambo yakawa mengi kidogo.
Inasemekana.
Wanasema hivyo watu.
Ah, basi it's not true. For real. Mimi ni mtu ambaye wa kuchukua kitu kwa permission ya mtu. Yeah. Yeah.
Mnawasiliana kwa engo gani kwa sasa hivi, kwa sababu hamfanyi tena kazi pamoja?
Of course nisiwe mwongo, hatujawasiliana muda. Japo sio muda mrefu sana, lakini hatuna ukaribu wa kuwasiliana mara kwa mara. Lakini she there, mimi nafikiri kwa sababu tayari Mira anapo, basi wasishangae kuona Wema ameposti. Yeah man.
Ushamtumia pia hata WhatsApp link hapo na nini?
Yaani watu wasubiri wataona balaa.
Mira, acha utani, unaona hata Wema uchati naye bwana.
Me I'm serious. Yeah. Kwa hiyo kitu ninachokiongea namaanisha. Yeah. Alafu iko hivyo. Yeah man.
Wewe na Petit pia mnawasiliana? Alikuwa ni msimamizi wako kipindi ambapo uko chini ya Madamu Wema Sepetu.
Petit is a good brother. Mimi nawasiliana naye na tumeshaishi maisha mengi. Mara mwisho Petit nimewasiliana naye yuko Nigeria. Ndio utaamini hao ni karibu. Kwa hiyo ni juzi tu hapa alikuwa na Lunya. Yes, of course.
Kuna mipango ya kuendelea kufanya kazi au mnawasiliana tu kama brother, naomba unisupport, unipush hapa na pale?
Kwa sababu yeye ni yupo kwenye, yeye ni manager na masuala ya muziki ni masuala yake. Kwa hiyo watu wategemee chochote. Yeah. Yeah.
Unaona lakini kinachoendelea kwenye industry sasa hivi, majibizano ya hapa na pale, watu kuweka wazi mahusiano yao na vitu vingine kama hivyo, inakupa picha gani wewe ambao ulikuwa nje ya game kwa muda mrefu na sasa hivi umerudi umekutana na vitu vingi sana vinaendelea?
Mimi naweza nikasema kitu kimoja, unajua kila mtu ana lifestyle yake. Ndio maana mwingine sio tu kwa sababu ukiwa mwanamuziki ndio unaweza kuexpose vitu vyako. Kuna hata watu wa kawaida tunaishi nao mtaani lakini wana expose vitu vyao. Kwa hiyo nafikiri everybody ana brain yake na ana jinsi anavyoitumia. Yeah. Yeah.
Kipi kinakuchukiza sana kikifanywa na wasanii hasa kwenye mitandao ya kijamii kama kupush muziki wao ambacho kiko sawa kwa upande wako?
Unajua mimi mtu wa Mungu. Mimi sipendi watu wapishane au kupishana kwa makusudi kwamba mimi naweza nikakufire wewe ili ikibaki kwangu iwe kiki. Me, I'm not doing that. Yeah.
Hujawahi kufikiria kabisa kitu kama hicho?
Mziki wangu nafikiri unapelekwa na kipaji changu na nguvu ya Mungu na mashabiki wanaompenda Mira. Ya kiki ipo, acha waendelee kufanya wanaofanya kiki. Si acha tufanye mziki. Yeah man.
Ukimweka Aba hapa na S2kizzy hapa, Mira anaenda upande gani akiambiwa achague?
Aba na S2kizzy wote ni maproducer noma sana. Mimi kwa kama Mira ukiniuliza nitaenda kwa wote wawili.
Umepewa option ya kuchagua mtu mmoja.
Mmoja nitaenda kwa mmoja afu kwa mwingine nitaenda kwa muda mwingine.
Unaanza kwa nani?
Inategemea sasa hapo nani atakuwa yuko faster kwenda na Mira. Yaani wao sasa sio mimi.
Umewekewa sasa tayari.
Bwana Aba na S2kizzy, bana wote watu noma hao. Hiyo hapo mimi nakupa. Baki nayo. Yeah.
Umeikataa tu hiyo.
Hiyo imejibiwa hiyo.
Acha bwana.
Yeah man. Yeah.
Mashabiki wanataka kupata kazi za Mira kwa sasa hivi. Zinapatikana vipi na unawaahidi nini mashabiki wako? Ndio umeanza sasa.
Kama nikikuona nitafurahi, oh baby leo. Mwenza kumi I feel your touch. Bane, ukitaka kumpata Mira au Young Boy, Mira YBM, ingia Mira Music, subscribe my YouTube channel utampata hapo. Instagram Mira Music. Sawa, kitu kaa hiyo utakutana na vitu vyangu vyote. Ya tumeanza na Po, tutafuata Amore, tutapata vibao vingi. Yeah.
Naamini kuna wasanii ambao umeshafanya nao kazi pia. Au kazi zako zote ni umefanya peke yako peke yako?
Nimejifunza kushirikiana na watu kitambo. Kwa hiyo kwenye mziki wa Mira au Mira huyu wa sasa hivi watu wategemee vitu vingi. Usishangae kumsikia S2kizzy kama hapa tumeanza na Aba. Umeona kuna wakina KGT maproducer ambao watu hata hawajawahi kusikia muda pia kidogo. Kwa sababu mimi pia kwenye mziki mzuri ndo ninapokimbilia.
Spotlight.